Kwa ajili ya kutoa taarifa ya Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida katika kubaini na kutanzua uhalifu linafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi, lengo likiwa ni kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ya mkoa. Watu saba wamefariki dunia, kati yao mwanamke mmoja, na watu wanane wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea leo tarehe 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri katika kijiji cha Malendi huko tarafa ya Shelui wilaya ya Iramba mkoa wa Singida. Ajali hiyo imehusisha basi aina ya Yutong lenye namba za usajili T 315 CXX linalomilikiwa na kampuni ya Ludigija Express linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Mwanza. Ajali hiyo basi hilo liligonga lori aina ya dafu lenye namba za usajili T 485 DBR na tela lake lenye namba T 231 DSE mali ya kampuni ya Greenish Transportation Limited iliyokuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Mohamed Ali mwenye umri wa miaka 52 mkazi wa Dar es Salaam ambaye aliegesha gari hilo pembeni mwa barabara baada ya kuharibika na akawa anafanyia matengenezo. Uchunguzi wa jeshi la polisi unaonyesha kwa chanzo cha ajali kulikuwa na mvua ilikuwa inanyesha, lakini kulikuwa na ukungu, hivyo dereva kutokuwa makini kuendesha gari katika mazingira hayo na kutojali vyombo vingine vilivyokuwa barabarani, ndipo alipogonga gari hilo kwa nyuma na kusababisha ajali. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Igunga, na tunatoa wito kwa ndugu ambao walikuwa na ndugu zao walikuwa wamesafiri katika gari hilo na kwa sasa hawapatikani kwenda kuwatambua katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Iramba, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, na pia mmoja alikuwa amelazwa kule hospitali ya wilaya ya Igunga ambaye kwa taarifa ni kwamba atahamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani na watumiaji wengine wa barabara wanapokuwa wanatumia barabara kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, kuhakikisha kwamba hawasababishi ajali, lakini pia kutosababisha uharibifu wa vyombo vinavyotumika katika barabara.